Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupetana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Sport Leo ni taarifa ambayo inahusiana na mchoro wa Tonombe kuwekwa kwenye rada za Kaizer Chiefs, Yanga wafunguka, wakati taarifa nyingine inahusiana na kocha ambaye ameweza kujiunga kunako klabu hiyo ya Yanga. Je, ni kocha gani huyo ambaye klabu ya Young Africans wameweza kumweka kunako kikosi hicho? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unabaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitakufafanulia undani wa taarifa zote hizi mbili ambazo zinahusiana na kikosi cha The Young Africans. Basi niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani, tukianza na taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo mkabaji kunako klabu hiyo ya Yanga. Hapa namzungumzia Tonombe Mukoko, nyota ambaye aliingia kunako rada za klabu ya Young Africans kunako dirisha kubwa la usajili, na Yanga wakafanikiwa kuweza kupata saini ya kiungo huyu, ambapo hadi hivi sasa nyota huyu ameweza kujihakikishia namba kunako kikosi cha kwanza ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Basi taarifa zinaeleza ya kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa haujapokea ofa yoyote kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini juu ya kiungo wao mkabaji mkongomani Mukoko Tonombe kuhitajika huko. Hiyo ilikuwa ni siku chache tangu ziweze kuzagaa tetesi za kiungo huyo aliyejiunga na Yanga katika msimu huu akitokea katika klabu ya AS Vita ya Kinshasa pale maeneo ya DRC Congo, kuweza kuaniwa na klabu ya Kaizer Chiefs kutokea pale maeneo ya Afrika ya Kusini. Hivi karibuni skauti mkuu wa klabu ya Kaizer Walter Steinbock alitua Bongo na kwenda kutembelea ofisi za klabu hiyo, na kikubwa ni kujionea jinsi inavyojiendesha baada ya kupata taarifa za Tonombe na Tuisila Kisinda kujiunga na klabu hiyo msimu huu. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika kati ya Kaizer Chiefs na Yanga kuhusiana na kiungo huyu mkabaji Tonombe Mukoko. Bumbuli alisema kuwa kilichopo hivi sasa ni mahusiano mazuri walioyajenga hivi karibuni kati klabu ya Yanga kutokea hapa maeneo ya Bongo na klabu ya Kaizer Chiefs kutokea pale maeneo ya Afrika Kusini katika kupata maendeleo ya soka nchini. Aliongeza kuwa kwa upande wao Yanga wana tatizo, hivyo wapo tayari kuweza kupokea ofa ya mchezaji yoyote kutoka katika klabu yoyote itakayoweza kumhitaji kiungo huyo Tonombe na mastaa wao wengine. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika kati ya Yanga na Kaizer Chiefs zaidi ni karibishe klabu ambazo zitawahitaji wachezaji wetu. Yanga ni kati ya timu ambazo zimefanya usajili mzuri wa wachezaji wengi walio bora, hilo lipo wazi kabisa, na hiyo ndio sababu ya sisi kuweza kuongoza ligi, alisema Hassan Bumbuli kuhusiana na ubora ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka mambo kadha kadha na kuweza kusema kwamba Yanga wameweza kusajili nyota wazuri ndani ya kikosi hicho. Of course tukiangalia kwa sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga kuna wachezaji wengi wazuri ambao waliweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Tunamwangalia mchezaji kama Tuisila Kisinda, yuko Carlos Canhosi Mwangola huyo aliyetokea pale maeneo ya Angola. Tunamtazama mchezaji kama Feston Abdul Razaki, nyota ambaye alisajiliwa na klabu ya Yanga kunako dirisha dogo la usajili. Pia kuna mchezaji kama kuna mchezaji Farid Musa na mchezaji wengine wengi tu ambao waliweza kuingia kunako kikosi hicho cha Wanajangwani. Sasa tukiweza kusalia kunako kikosi hicho cha Yanga, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na Mkenya apewa mikoba ya kuweza kukinoa kikosi cha Yanga. Hapa namzungumzia Razaki Siwa, raia wa Kenya, ameweza kutambulishwa rasmi kwa siku ya jana na klabu ya Yanga kuwa kocha wa makipa ndani ya timu hiyo inayonolewa na kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi. Benchi la klabu ya Yanga iliyokuwa ikinolewa na kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze iliweza kufutwa kazi rasmi Machi 7 kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mwendo mbovu wa timu hiyo. Anakuja kuchukua mikoba ya Vladimir Nonyonkuru ambaye alikuwa akiwanoa akina Metacha Mnata, goalkeeper namba 1 kunako kikosi cha Yanga, pamoja na Faruk Shikalo, goalkeeper huyu kutokea pale Kenya, bila kumsahau kijana mdogo kabisa ndani ya kikosi hicho, goalkeeper Ramazani Kabwili kutokea hapa Bongo. Mchakato wa kumsaka kocha mkuu kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga unaendelea, ambapo jina la Mfaransa Sebastian Migne limekuwa likitajwa kuweza kuibuka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Kwenye msimamo wa ligi kuu bara, Yanga inaongoza ligi ikiwa na jumla ya pointi 50 baada ya kucheza jumla ya michezo 23, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, na kocha huyu kulinda uwezo wa makipa wake kwa kuwa wamekuwa wakifungwa mabao ya aina moja, ikiwa ni pamoja na Faruk Shikalo aliyeruhusu mabao mawili kwenye mchezo wa kwanza Yanga kupoteza mbele ya Coastal Union kunako uwanja wa Mkwakwani, wakati goalkeeper Metacha Mnata naye kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya Arusha, na alikubali kufungwa bao la usiku kwa kushindwa kwenda na kasi ya mpira uliopigwa na Pius Buswita, na tukiweza kushuhudia ubao wa matangazo ukisoma bao 1-1, na goli la Yanga lilifungwa na ingizo jipya kabisa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Hapa namzungumzia Feston Abdul Razaki, nyota ambaye aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho kunako dirisha dogo la usajili, yeye pamoja na Mrundi mwingine Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji huyu ambaye ana kasi kubwa akiwa ndani ya uwanja, na kijana mzawa kutokea hapa Bongo. Hapa namzungumzia Dickson Job, ambapo klabu ya Young Africans waliweza kumchomoa katika klabu ya Mtibwa Sugar, na nyota huyu aliweza kuguza majeraha na hajaweza kuitumikia Yanga mchezo hata mmoja, lakini kwa sasa hivi afya yake imeshaimarika na huenda tukamuona nyota huyo anaingia tena kunako kikosi hicho cha Young Africans kuweza kusaidiana na mabeki wa kati ndani ya kikosi hicho kama vile Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na nahodha wa timu hiyo, hapa namzungumzia Lamine Moro. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa ulitaka kusikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia niweze kukumbusha tu, unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didasi unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo TV. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye, tuweze kukutana tena muda na wakati mwingine.